Mheshimiwa Rais alipotembelea mkoa wa Mbeya, alipofika pale Mbalizi, wananchi wa Mbalizi walitoa malalamiko ya kutopata maji, na ni kweli huduma ya maji kwa mji wa Mbalizi ilikuwa hairidhishi, lakini Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba ujengwe mradi haraka iwezekanavyo ili wananchi wa Mbalizi waweze kupata huduma ya maji. Sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira tuliyapokea maagizo yale ya Mheshimiwa Rais na tulianza kuyafanyia kazi kwa kufanya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza, tulifanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mradi, lakini pia tuliandaa michoro ya mradi na kuandaa gharama za mradi. Baada ya kufanya hapo hivyo, tulianza kuujenga mradi huu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2019. Na huu mradi una kazi zifuatazo ambazo zimejengwa na zinaendelea kujengwa. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kujenga ya chanzo cha maji ambacho tayari kimeshajengwa kama mnavyokiona, kimeshajengwa kwa asilimia 100 na sasa hivi kimeshaanza kupokea maji na kupeleka kwenye laini. Lakini kazi ya pili ilikuwa ni kujenga laini kutoka kwenye chanzo cha maji mpaka eneo ambalo tunajenga tenki yenye urefu wa kilomita 13.7, na kazi hii imeshakamilika kwa asilimia 100 na mpaka saa hizi tumeshaanza kufanya testing ya maji mpaka eneo hilo ili kuona namna gani ambavyo bomba zimejengwa kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini kazi ya pili ilikuwa ni kujenga tenki lenye ujazo wa mita za ujazo 1,500,000, na kazi hii inaendelea, mtaenda kuiona huko, na mpaka sasa hivi imekamilika almost asilimia 20 ya kazi ya tenki, kwa maana tumeshafanya excavation ya foundation, tumeshajaza hardcore na kujaza blinding layer na kusuka nondo tayari kwa ajili ya kujenga ukuta. Na kazi nyingine ni kujenga laini za kutoa maji kwenye tenki pale urefu wa kilomita 21.1 ambazo kutoka pale sasa kwenye tenki mpaka mji wa Mbalizi kwa watumiaji. Na kazi hii tayari mpaka sasa hivi tumeshalaza bomba urefu wa kilomita 3 na kazi mpaka sasa hizi zinaendelea. Na kazi ya tatu na ya mwisho ni kujenga vituo vya kuchotea maji ambavyo navyo tunaendelea kujenga. Mradi huu gharama yake ni Tanzania shilingi bilioni 3 milioni 345. Na mradi huu kwa asilimia 98 tunajenga kwa mapato, tunajenga kwa kutumia wataalamu wa ndani ambao ni wataalamu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Hatuna mkandarasi ambaye anajenga mradi huu, tunajenga sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya kwa kutumia wataalamu wetu, kwa maana ukandarasi pamoja na consultant tunajenga wenyewe. Na mradi huu kama tungeweza kujenga kwa kutumia wakandarasi pamoja na wataalamu washauri ungeenda paka bilioni 5.2. Kwa hiyo kwa kujenga sisi wenyewe wataalamu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya tunajenga kwa shilingi bilioni 3 milioni 345. Lakini pia fedha nyingi ambazo tunajenga kwenye mradi huu ni fedha za Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ambazo ni mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Mbeya pale ambapo sasa wanakuwa wamepata huduma ya maji waweze kulipia bili zao za maji ili tuweze kujenga miradi mingi zaidi ili tuweze kuondokana na tatizo la maji kwenye mji wa Mbeya pamoja na mji wa Mbalizi. Lakini faida ambazo tutazipata baada ya kukamilika mradi huu. Mradi huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 3.5 mpaka lita milioni 5 kwa siku. Na mahitaji ya maji kwenye mji wa Mbalizi ni lita milioni 7 na mpaka kwa siku. Na mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kutoa maji lita milioni 4 ambazo tayari tunapeleka kule Mbalizi. Kwa hiyo sasa ukiongeza kiasi cha maji ambacho cha mradi huu ya kiasi cha lita milioni 3.5 mpaka lita milioni 5, ina maana utapata lita milioni 8.5 mpaka lita milioni 9. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo sasa wa kutoa huduma ya maji kwenye mji wa Mbalizi kwa asilimia 100 na maji kubaki kiasi ambacho kitafanya sasa yale yanayotoka Mbeya tupunguze kiasi cha maji ambacho kinapelekwa Mbalizi ili yaweze kubaki Mbeya, Ili yaweze kupunguza tatizo la maji kwa mji wa Mbeya, kwa sababu Mbalizi tutakuwa sasa tumeshamaliza kwa asilimia 100 tatizo la maji.
Mimi naitwa Wilson Benjamin Kiunsi, ni engineer na pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya na ni mjumbe katika bodi ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya. Kwa ujumla mradi umekwenda vizuri sana. Tangu Mheshimiwa Rais alipotoa agizo, utekelezaji uanza mara moja na mpaka sasa hivi kama ambavyo engineer amesema kwamba utekelezaji wake umekwenda vizuri, kama chanzo cha maji kiko kwenye asilimia 100 na transmission line yetu, transmission ya maji kutoka hapa kwenda kwenye tenki nako pia umefikia asilimia 100 na sasa hivi tuko kwenye testing. Kikubwa ambacho tungependa kusema ni kwamba baada ya huu mradi kukamilika kila kitu utatuletea sisi karibu milioni 300 ambazo lengo la taifa kwa ajili ya mkoa wetu wa Mbeya ama mamlaka yetu ilikuwa ni bilioni 1.6. Kwa hiyo katika kiwango ambacho tutakwenda kuyauza haya maji kwa wakazi au Wambalizi kitaweza kukidhi lengo ambalo tumewekewa na waziri wetu wa maji.
Wanavyotarajia kwa kweli na wananchi ambao kwa ujumla. Tuna matumaini makubwa sana kwa mradi huu sasa kwa kweli utakwenda ukidhi sasa kweli mahitaji ya wananchi. Pia hata matumizi kama ilivyozungumzwa hapa, ni matumaini yetu kwamba sasa kweli pesa iliyotengwa itakwenda kufanya kazi nzuri kabisa kabisa kukomesha mradi huu. Kwa ujumla tunaridhika na tutaendelea kusimamia kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika kwa wakati kama ilivyopangwa.